Kiukweli mwili haupendi kuomba. Yaani kama kitu mwili unachukia ni nini? Maombi. Kwa sababu maombi ni kitu cha kiroho na mwili siku zote unashindana na vitu vya kiroho. Kwa hiyo kuomba huwa sio kipaji. Sawa, kuomba sio kwamba mtu anapenda. Yaani hakuna namna, inabidi tu uombe. Ni kweli nahisi kuchoka, lakini sina namna, inabidi niombe. Amina. Kwa hiyo usije ukakubali hujisikii kuomba basi ukaacha kuomba. No, tunalazimisha. That's why kuna muda huhisi kuomba, ile ukisha akubali kuanza kuomba tu unashangaa ulikuwa unategemea kuomba dakika 5, unaomba dakika 10, Mungu anakupa nguvu. Kwa hiyo tunajifunza kuomba kwa kuomba. Hiyo hali kila mtu anaipitia, hata watumishi. The problem tofauti ni nini? Wewe ukipitia unakata tamaa, lakini wenzio tunaendelea kukomaa mpaka anga linafunguka, kwa sababu mwili haupendi kuomba, lazima ulazimishe. Ni kweli unasikia usingizi, unasikia uzito, lazimisha. Hiyo ni vita kwenye ulimwengu wa roho. Niliwahi kuambia nikawaambia, kutojisikia kuomba sio swala la maamuzi, ni shambulio la kiroho. Amina, ni shambulio la kiroho. Hata kwa hiyo nikutafutie maombi ya ujazo wa Roho Mtakatifu, jiunganishe kwa imani na Mungu akusaidie. Lakini jitahidi hudhuria maombi. Maombi ya saa 9, amka basi, amka hata hiyo saa 11 basi, ambao wanaanza kufundisha, uombewe tu basi. Kwa sababu the more kila siku na nguvu ya Mungu inashuka kwako, huwezi ukafananisha na mtu ambaye anasinzia analala. Sijui umenielewa mtumishi. Na the problem, kuna video nimeweka hapo, sijui umeiona, namna ya kuendelea kuwa na nguvu ya kuomba. Sikiliza hiyo video. Hiyo ndo tiba. Haya mambo ni ya maarifa, sio ya kuombewa. Yaani kama wewe mwenyewe hujafika mahali ukasimama, tutakuombea leo, utapata nguvu, utaomba siku 3, tena unarudi. Sasa utabaki kiwango hicho mpaka lini? Sijui umenielewa. Lakini ukishaelewa kwamba adui anafanyaga hivi, kumbe ananizima moto. Kwa hiyo nikipata moto ni moto kweli, na uwasha na uwasha na uwasha. Usijibembeleze. Watu wengi wanajivutafuta hadi kwenye maombi. Wanafikiri mwili haupendi maombi. Kwa hiyo ukisema uupe nafasi mwili, oh, nimechoka leo kiukweli nimechoka. Huo ni mwili unaongea. Hebu anza kuomba. Ukishaanza tu kuomba, omba, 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 unashangaa ile kitu imeachia. Amen. Hakuna kitu adui anapiga vita kama maombi, kwa sababu huko ndo kwenye nguvu zako. Unaweza ukajiuliza, napataje kazi? Naingiaje kwenye ndoa? Kiwango chako cha maombi ndo kiwango chako cha hatima. Yaani kuna hatima yako, kuna ndoa yako, kuna kazi yako, kuna aina ya uchumi, kuna cheo chako kimejificha kwenye maombi. Kuna kiwango cha maombi ukifika ndo ina unlock hicho kitu. Kama hujafika kwenye hicho kiwango cha maombi, maana yake bado. The problem ni kwamba hata tukikuombea sisi tunakujaza nguvu, lakini ile ni kama impartation tu ya power. Ile nguvu ya mtumishi ambao kakuombea ikaingia kwako, kuna gharama alilipia. Sio, unanielewa? Kupitia neema ya Kristo. Kwa maana hiyo, kama wewe na wewe utaingia kwenye ile gharama alivyo, yale mambo anayoyaishi yeye, utajikuta hicho kitu kinapotea baada ya muda, unarudi kule kule. Ndo hapa mtu anaomba siku 4 tena upepo unaisha, moto unakata. Kwa sababu gani? Bado haishi yale maisha anayoishi yule mtumishi aliyemwombea. Mimi nakuombea unapata nguvu, si ndio? Unaanza kuomba siku 3, wiki. Baada ya hapo tena usingizi unaanza kukukamata. Maana yake nini? Hujajua siri ya ile nguvu iliyoingia. Ile nguvu iliingia kwa huyo mtu aliipataje? Aliipata kwa neema ya Kristo, kwa kuomba, kufunga. Ishi kama anavyoishi. Na utajuaje anaishije? Ana mafundisho anayoyafundisha ndo maisha yake. Sijui kama tunaelewana mpaka hapo. Ndo maisha yake. Nena kwenye neno. Watu wanafikiria kupata nguvu ya kuomba ni swala la kuombewa. Ni kweli unaombewa kwa sababu adui anaweza kuwa amekuzuia. Haya, ukishakuwa free unafanya nini ili uendelee kusustain pale ulipo? Kwa sababu swala la kuzuiwa kuomba ni swala la kiwango cha kiroho. Je, unatamani kukua? Kama hutamani kukua kiroho, hauwezi ukavuka hilo anga hilo la kuzuiwa kuomba. Kuna anga unafika, hakuna cha kukuzuia kuomba. Sio, unanielewa? Uzito unakuja, lakini tayari unaufahamu ndani mwako kwamba nikizembea leo, kesho sitaweza kabisa kuomba. Sasa wewe unaruhusu leo unalala bila kuomba.
Tayari umeshamruhusu adui.